Kijiji cha Muono, sehemu ya 32. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kwenye YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 31 tulisha pale ambapo wakati Shamsa akirudi nyumbani na kukuta maharage yanaungulia, binti yake Zinduna alikuwa na mwanaume Zidi. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 32. Purukushani ikaanza kutokea kwa kila mmoja kujitetea na lile alilokuwa amedhamiria. Wakati mvutano ukiwa unaendelea, msisimko wa ajabu ukapita katika mwili wa Zinduna. Hakuwa msisimko wa mapenzi tena, bali ulikuwa ni msisimko wa hatari. Aliweza kupata msisimko wa hatari sana Zinduna, akajikuta akitulia kutafakari ni jambo gani litaendelea muda ule kiasi cha kufanya mwili wake usisimke. Na hiyo ilikuwa ni nafasi pekee kwa Zidi aliyekuwa ameshakitoa kinyambololo chake ndani ya suruali yake kwa kukata mizizi iliyozuia kuzama ndani ya nyambusi ya Zinduna. Akajikuta akipeleka na kukutana na utando mgumu uliomzuia kupenya. Alikuwa ameshindwa kuingiza kinyambololo chake Zidi. Kwa kuwa tayari sehemu hiyo ilikuwa imeshatepeta kupokea kifaa hicho kutokea nje, kwa hivyo akalazimisha kuidumbukiza. Zinduna hakuwa pale tena kimawazo, na hata lililokuwa likiendelea kufanywa na Zidi kwenye mwili wake hakuwa makini nalo wala kulisikia kabisa. Mawazo yake yalikuwa ni mbali sana. Mawazo ya Zinduna yalikuwa mbali sana, na tayari mabadiliko ya mwili wake kutokea kwenye ubinadamu yakaanza. Sura ilianza kubadilika na kuwa kiumbe kisichoeleweka. Zidi yote ya kuweza kuyaona. Aliloliona yeye ilikuwa ni kufanya ambalo lingepunguza ashiki za mwili wake. Akawa anaendelea kulilazimisha gobole lake kupita sehemu ile, licha ya gobole hilo kuwa limesimama kwa kutunisha misuli yake imara kama msumali, lakini halikuweza kabisa kupenya, haikuweza kuingia. Haikuweza kabisa kuingia, na kadri alivyokuwa akilazimisha kuipeleka ndivyo ule ulaini wa sehemu ile ukawa unazidi kubadilika. Hatimaye akakutana na kitu kigumu. Alistaajabu. Alistaajabu Zidi. Ndipo akapeleka uso wake aweze kuangalia kama alikuwa akiipatia sehemu husika au la. Hakuyaamini kabisa macho yake alichokuwa amekiona muda ule. Hakuamini, hakuweza kuamini Zidi. Nguvu zote zikaanza kumwishia. Akaachia yowe, lilikuwa ni yowe la uoga. Akabaki ameganda akiwa anamtazama mpenzi wake aliyebadilika mwili mzima kutokea kwenye binadamu na kuwa kiumbe asiyeeleweka. Bali alikuwa anamtazama tu. Alikuwa amebadilika Zinduna na kuwa kiumbe asiyeeleweka, kwa kuwa chini alikuwa na umbile la nyoka mkubwa mwenye rangi nyeusi yenye kumeremeta, lakini juu alikuwa na kichwa kilichobeba sura ya muonekano wa simba dume. Zidi akiwa ameduaa akihema kwa nguvu akitazama kiumbe kile. Kile kiumbe kilionyesha kwamba hata hakina haja naye, kilikuwa hakijali. Kilikuwa hakijali kabisa kiumbe kile. Kilimzingira na kisha ikupita muda kikamwacha na kutambaa chini kilipotokomea kusikojulikana. Zidi akapoteza fahamu pale pale, alizimia. Shamsa akiwa nje anavifanyia usafi vyombo vilivyoachwa na Zinduna pasipo kusafishwa. Mara kuna kelele za vitu kudondoka zilikuwa zikisikika kutokea ndani. Akatuliza kusikiliza. Alikuwa anasikiliza kama kuna mtu anadondosha vitu kule ndani. We Zinduna, we Zinduna, aliita, lakini kimya. Yaani huyo atakuwa Zinduna tu amerudi. Basi ananiogopa kuja hapa, na leo lazima nimwambie baba yake, na kama ameshamsahau basi leo ataipata fresh. Shamsa akajisemesha mwenyewe huku akiwa anaendelea kuosha vile vyombo. Mara akasikia tena ile sauti ya vitu ndani kuanguka. Akaacha na kuisikiliza vizuri, na ghafla katika pembe yake ya jicho kuna kitu alikiona kikimpita mithili ya radi. Aligeuka upesi, lakini patupu. Alihisi kama kuna kitu kimempita, lakini hakuweza kukiona. Aliguna tu Shamsa akaendelea na vyombo huku akiwa na wasiwasi kidogo. Safari hii alisikia mshindo mkubwa uliodumu kwa takriban dakika 2 ulioteremsha vyombo kutokea ndani mithili ya panya waliokuwa wakipigana kuviangukia.
Alishtuka, akasimama na kisha kugeuka kutazama kule ndani ya nyumba yake, akiwa ameganda, akiwa anakagua kagua macho kwenye ile nyumba. Mara mtoto wake aliyemlaza ndani akaanza kuachia yowe la kilio. Alianza kulia mtoto wake. Alianza kulia mtoto wake kule ndani. Kilikuwa ni kilio cha ghafla, tena kilichoanza kwa sauti ya juu sana. Ghafla akanyamaza, na hapo ukimya ulitawala. Shamsa akabaki pale nje akiwa anajiliza huku uoga ukiwa umemtawala. Alikuwa na uoga sana Shamsa. Alikuwa anaogopa sana pale nje. Alikuwa anatamani sana kuingia ndani, lakini mambo aliyoyasikia kule yalimtia wasiwasi. Alikuwa anaogopa sana. Alibaki nje akiwa anajiliza huku akisuasua kuingia ndani, lakini kama mjuavyo uchungu wa mwana ujuaye mzazi, tumbo la uzazi likambana yule mama na kutia roho ya ujasiri ndani yake. Woga akauweka pembeni na kuzama mle ndani. Akaanza kuingia kwa tahadhari akigeuka geuka nyuma. Akafika ukumbini ambapo ndipo kulikuwa na vyombo vile vilivyosikika vikidondoka. Alikutana na vile vyombo vikiwa vimezagaa ukumbini pale, huku baadhi ya udongo ukiwa umevunjika. Alikuwa anashangaa tu. Alipotazama kwa makini pale ambapo vyombo vilikuwa vimedondokea, macho yake yalimtoka pima mara baada ya kukutana na miburuzo ya damu, na huku vinyama vinyama vikiwa vimebakia kwenye damu hizo. Woga ukamtawala, hofu ikawa inamtanda. Alikuwa anashangaa. Alikuwa anashangaa sana kuona vile Shamsa. Hofu kubwa ilikuwa kwa mwanaye aliyekuwa amelia muda mchache na kunyamaza. Akaingia chumbani upesi. Aliyatoa macho pima mara baada ya kukutana na kile ambacho hakutegemea kukiona. Akabaki ameganda mlangoni, mapigo ya moyo yakimwenda kasi. Alibaki tu ameganda vile. Bimshamu mara baada ya mlango ule kujifunga, wasiwasi ukamtawala. Aliushika na kila alipokuwa anajaribu kuvuta ili ya ufunguo ulikuwa ni mgumu sana. Ulikuwa ni mgumu mlango ule. Ulikuwa ni mgumu sana ule mlango. Mkulu. Mkulu, alikuwa anaita huku jasho jembamba likivuja mgongoni mwake na kufuatisha mstari wa makalioni na kupita katikati ya makalio hayo. Uoga ulimtawala sana. Alijua wazi mwisho wake umewadia. Akayafumba macho yake na kuanza kujizungumzisha kwa maneno aliyokuwa anayafahamu mwenyewe. Akayafumbua macho. Mara baada ya kuzungumza vitu ambavyo alikuwa anavijua mwenyewe, alifungua macho, akaushika tena mlango, akauvuta, lakini hola, bado ulikuwa ni mgumu kufunguka. Akazichojua kanga alizokuwa amezipambia mwili wake na kuzitupa chini. Akauzamisha mkono mbeleni mwake. Alipotoa akafanya kama anarusha kombola kutua kwenye mlango ule. Alidumu na zoezi hilo kama mara tatu hivi, na ndipo mlango ukaachia, uliweza kufunguka. Uliweza kufunguka ule mlango mara baada ya kufanya vile. Kufunguka kule kwa mlango kuliweza kusababisha macho ya Bimshamu kuweza kugongana na macho ya Mkulu aliyekuwa amesimama mlangoni pale huku akiwa amekunja ndita. Bimshamu alishtuka. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 32 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 33. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin.